Mimi ni miongoni mwa Waislamu ambao hawakubali na hawaamini katika maisha ya umaskini. Lakini moja ya programu ambazo niliamua kuzitumia sasa katika kuhakikisha kwamba nawakomboa watu kwenye umaskini ni programu ya mfumo wa vikoba. Ndugu zangu Waislamu, programu za fedha, programu zinazohusiana na fedha Tanzania au mifumo inayohusiana na fedha iko minne. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kibenki, Amana Benki wameshapita hapa. Mfumo wa pili ni mfumo wa microfinance, mfumo wa tatu ni mfumo wa SACCOS na mfumo wa nne ni mfumo wa vikoba. Hii ndio mifumo minne ambayo imerasimishwa na serikali kwa watu wote ambao wanatamani kuweza kubadilisha maisha ya watu au maisha ya Watanzania, kwa sababu tuko Tanzania. Kwa hiyo mimi kama Basanga kupitia taasisi yetu ya Yemco Vikoba Tanzania yenye makao makuu pale Sinza Waitini, lakini tukiwa na branch hapo Mapozeo, tuliamua kutumia mfumo wa vikoba kuhakikisha kwamba tunawakwamua watu kiuchumi. Alhamdulillah, tumechangia maendeleo ya watu wengi sana kuweza kuinuka kiuchumi kwa kutumia mfumo wa vikoba. Na miaka 7 iliyopita mfumo wetu wa vikoba ulikuwa uko kwenye convention, lakini baadaye tukasilimisha na kuupeleka kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu. Sasa mfumo wa vikoba vya Kiislamu ni mfumo ambao unawakutanisha Waislamu wenye maono ya kuwezeshana kiuchumi pamoja na kuanzisha mfuko wa pamoja wa kujiwekea akiba kwa ajili ya kuweza kuinuana kiuchumi. Mfumo huu wa vikoba vya Kiislamu tumeuanzisha kwa ajili ya madhumuni makubwa matano. Dhumuni la kwanza ni kujenga uwezo na desturi ya Waislamu kuweza kujiwekea akiba. Hilo ndio dhumuni letu la kwanza. Kwamba tageti yetu sisi tunataka kuona Waislamu wote wanakuwa na desturi na tabia ya kuweka akiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawi fakiri mwenye tabia ya kuweka akiba. Kwa hiyo kama principle ya kutokuwa fakiri ni kuweka akiba, sisi kama taasisi ya Yemco Vikoba tumesema tutalichukulia hili kama vita, kuhakikisha kwamba tutapita msikiti kwa msikiti, kata kwa kata, madrasa kwa madrasa, kuhakikisha kwamba tunaanzisha mfumo wa vikoba vya Kiislamu kwenye kila msikiti, kwenye kila kata na kwenye kila madrasa, kwa sababu tunaamini kwamba Muislamu yoyote ambaye ataweza kuhakikisha kwamba anajenga tabia ya kujiwekea akiba, Muislamu huyo ufukara, umaskini bye bye. Atabakia Muislamu yule ambaye ameukubali umaskini, ameukubali ufakiri. Lakini Waislamu wanapaswa kukumbuka ufakiri ni nusu ya ukafiri. Kwa kama Waislamu hawataki kuwa manusu makafiri, lazima Waislamu tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambana kutoka kwenye ufakiri. Na Mtume ameshatupa njia, mkitaka kutoka kwenye ufakiri, jengeni tabia ya kuweka akiba. Kwa kazi yetu sisi sasa ni kuwahamasisha Waislamu kuanzisha vikundi vya vikoba vya Kiislamu ili wajenge tabia ya kuweka akiba. Sasa mtu mwingine anaweza akauliza, kwani akiba kwenye kibubu sinaweza nikaweka? Kwani akiba nikienda kufungua saving account sinaweza nikaweka? Shehe, hakuna kitu kigumu kama we mwenyewe kuweka bila kuwa mtu anakushurutisha. Ukitaka kujua hilo, jaribu wewe kuweka akiba. Ukiweka ndani wiki mbili tu ushaenda kuitoa. Ukiweka benki, ukibana na njaa tu leo ushaweza kuitoa. Lakini benki hakuna atakaye kuuliza leo umeweka au haujaweka. Uongo uongo. Kwa hiyo unaweka, mwisho wa siku unajipa hope, bwana, maisha yenyewe mafupi haya, nihangaika kuweka nini? Kwa kale katabia katakufa. Kwa hiyo tumeamua kutumia mfumo wa vikoba vya Kiislamu kuhakikisha kwamba watu wanaanzisha vikundi, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mfumo wa vikoba tukianzisha, kuweka inakuwa ni lazima, alafu sio rahisi kutoa. Kwa hiyo ile tabia itajengeka kwa Waislamu na umaskini sasa kwa Waislamu utakuwa bye bye. Hilo ndio dhumuni letu la kwanza. Na katika kuweka akiba tumeweka maeneo mawili, kwamba Waislamu wajiwekee akiba kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni akiba kwa ajili ya maendeleo, Waislamu waweze kujiletea maendeleo. Na katika maendeleo tunataka Waislamu wawe vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Waislamu wawe na biashara nzuri. Waislamu wanaongoza kwa biashara vidogo vidogo, Lakini changamoto ni nini? Hawana access za kuinuka kuweza kupata mitaji ambayo itakuza biashara zao. Tunasema sasa tunaingiza kauli mbiu ya kuhakikisha Waislamu wanajiunga kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu ili waweze kukuza zile biashara zao ziwe kubwa, watoke kwenye biashara ndogo wafanye zile biashara ziwe kubwa. Lakini kitu cha pili, Waislamu wawe na makazi bora. Waislamu wengi makazi ni duni kabisa. Hata nyie mashehe nikizungumza hapa si mnanielewa. Makazi yenu, yani mtu akija pale na yani ajiulizi kama wewe ni maskini. Ka nyumba kako tu kanaonesha kwamba wewe ni maskini. Kuna shehe hapa ana pazia yake hapa ina miaka 4 ipo ameitundika kwake. Sinasema ukweli. Kuna shehe hapa lile flat screen la nchi 85 kulipata naona kama vile ni la makafiri vile. Sinasema ukweli. Ukiona ukuta flat screen ya nchi 85 unaona haya mambo ya makafiri, ni ya kwetu sisi, tunatakiwa kuwa nayo. Leo kazi yetu kubwa ni kuhamasisha Waislamu kuhakikisha kwamba wanaweka akiba kwa ajili ya kuboresha makazi. Inawezekana rangi ya kufuta ya ndoo ya shilingi 200,000 ukawa huna uwezo wa kupata 200,000 kwa pamoja, lakini shilingi 5,000 unayo. Ukiweka shilingi 5,000 kwa wiki, kwa mwaka utakuwa umeaccumulate shilingi 300,000, utasafisha nyumba yako. Imamu wote wakija kutembea kwako wanajua kweli hapa yuko kwa imamu. Waislamu wakienda kutembea kwa sema kweli hapa tumeingia kwa Waislamu. Lakini kitu cha tatu ambacho tunataka Waislamu waweke akiba kwa ajili ya kutimiza ni vipando. Angalia sisi wote hapa kuja hapa. Wote hapa Waislamu wote na viongozi wote hapa tuliokuja hapa. Kama kuna gari pale nje ziko mbili, ya kwangu na Noah nyingine nimeikuta pale. Nasema uongo? Si ni ukweli? Au mmekuja wamezirudisha madereva wenu? Wamewaleta, mkimaliza watawajia. Jamani, nataka kusema nini? Kumiliki gari ya kutembelea sio dhambi. Na sio kwa sababu ya Wakristo peke yake. Na ndio maana hata Mtume akasema Muislamu anatakiwa awe na nyumba nzuri, awe na mke mzuri na kipando. Sinasema ukweli? Hivyo vitu unatakiwa uwe navyo. Sasa hakuna siku ambayo wewe utapata shilingi milioni 10 kwa pamoja, hakuna. Gari yangu mimi hiyo nimenunua, nimeweka akiba miaka 5 kwenye kikundi cha vikoba, miaka 5 ndio nimenunua hiyo. Hakuna siku utapata milioni 10, lakini 10,000 una uwezo wa kupata. Sinasema ukweli? 5,000 una uwezo wa kupata. Kwa lazima ifike mahali tujenge utaratibu wa kujiwekea akiba ili mwisho wa siku haya magari yasiwe historia tu kwa watu wengine. Hizi nyumba nzuri zisiwe historia kwa watu wengine, kwa sababu ni haki yetu sisi Waislamu kuweza kumiliki hivi vitu. Na sisi tumejisahaulisha kabisa, tumeona kama ni vya Wakristo. Kwa kazi yetu sisi sasa ni kuhamasisha Waislamu kuweka akiba kwa ajili ya kuleta maendeleo. Wewe utapanga, anza na biashara, fata kuboresha makazi, fata kumiliki gari yako. Tukija kwenye mikutano kama hii tunakuta parking hizo zimejaa. Akiba za maendeleo kima cha chini tumesema ni shilingi 10,000, kwamba kila wiki kila mtu aweke at least shilingi 10,000. Yule ambaye hana uwezo wa kuweka shilingi 10,000 basi aweke hata shilingi 5,000. Ukiweka shilingi 10,000 kwa wiki, kwa mwaka unakuwa umeweka akiba ya shilingi 520,000. Kwa miaka 10 utakuwa umeweka 5,200,000. Unaweza na wewe kuvuta kavitisi kako pale kidogo chekundu, ukienda shehe na wewe unakuwa unatembelea kavitisi kako. Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza la maendeleo. Lakini eneo la pili la kuweka akiba ni akiba kwa ajili ya dharura. Dharura ni kama misiba, kuumwa, kuuguza. Leo tunaishi na Waislamu ambao akiupigiwa simu mgonjwa anaumwa, inahitajika 200,000. Wanakuwa wagonjwa wawili. Mgonjwa yeye mfuko mko mtupu na mgonjwa aliyeumwa nyumbani. Lakini sio kweli kwamba hatupati fedha za kuweka kwa ajili ya mambo yetu ya kidharura. Hapana, fedha tunapata, lakini hatuna mifumo inayotulazimisha sisi kwenye kile kidogo unachokipata uweze kutunza. Sisi tumekuja na program ya vikoba vya Kiislamu kuhakikisha kwamba kila Muislamu kila wiki anaweka akiba angalau shilingi 2,000 kwa wiki. Hii akiba ambayo shilingi 2,000 kwa wiki anayoiweka ni kwa ajili ya kutatua matatizo yake ya dharura.
Akipata tatizo sasa pale kwenye madrasa tunakuwa na kikundi ketu pale. Akipata tatizo atakuja kwenye kikundi, atasaidika, atasonga mbele. Dhumuni la pili la kuanzisha mfumo wa vikoba vya Kiislamu ni kuweka urahisi wa upatikanaji wa mikopo isiyokuwa na riba. Watu wengi wanahangaishwa na riba, sisi tunataka kupambana na riba. Kwenye vikoba vya Kiislamu tuna mikopo miwili. Mkopo wa kwanza ni kardha hasana na mkopo wa pili ni murabaha. Murabaha huyu shehe alikuwa anapita hapa wa Amana, amejaribu kufanya brief na mimi sitafanya kwa sababu muda wangu ni mchache. Lakini kardha hasana ni mkopo ambao mwanachama anakopa pesa, anarudisha pesa. Na pesa ile ile aliyokopa ndio pesa hiyo hiyo anarejesha, haongezi hata shilingi 10. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili. Na mikopo hii mwanachama anaweza akakopa kuanzia miezi 3, miezi 6 hadi mwaka mzima anaweza akakopa. Dhumuni la tatu la kuanzisha mfumo wa vikoba vya Kiislamu ni kuweka mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali na masuala ya fedha. Nashukuru UMATA ni sehemu ya malengo yao mafunzo. Haiwezi kuwa sawa Muislamu anayejua na asiyejua. Na kutafuta elimu ni lazima kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa. Tukishamaliza kusoma kuhusu Kiarabu, tunasoma na kuanzisha biashara, tunasoma na kukuza biashara, tunasoma na kuendeleza biashara, tunasoma na kutafuta wateja, kwa sababu huko ndiko pesa zilipo. Lakini dhumuni la nne ni kuwaweka Waislamu pamoja ili waweze kusaidiana, na dhumuni la mwisho ni kuanzisha hivi vikundi ili Waislamu tuweze kupata zile opportunities zinazotokea kwenye jamii. Huku kwenye jamii kuna fursa nyingi sana. Leo mnasikia mikopo ya halmashauri inatoka. Hii mikopo ya halmashauri ifike mahali Waislamu iwe agenda. Tulipigana itoke riba. Mikopo ya halmashauri imetoka riba. Imetoka riba, tumetulia. Wanayenufaika wengine. Kwa nini? Hatuna sifa. Kwa hiyo programu za uwezeshaji zinapokuja hatuwezi kunufaika nazo kama hatutengenezi mifumo. Ifike mahali sasa tutengeneze hizi agenda za maendeleo za Waislamu wenzetu ili mifumo inapoleta opportunities tuweze kwenda nayo. Mfumo wa vikoba vya Kiislamu ndio mfumo pekee ambao utatusaidia sasa. Zinapokuja fursa za serikali tuzichukue, zinapokuja fursa za sekta binafsi tuzichukue. Leo Amana Benki wamesema hapa wana project za uwezeshaji. Nataka niseme ukweli, mimi hiyo project ya uwezeshaji kwangu ipo ya Amana Benki. Hawawezeshi mtu mmoja mmoja, wanawezesha watu kwenye vikundi. Ukienda mmoja mmoja, heka heka ni nyingi kuliko ukiwa kwenye vikundi. Kwenye kikundi ni rahisi zaidi. Kwa ni wakati wetu sisi Waislamu kutengeneza hivi vikundi ili mwisho wa siku sasa tuweze kuhakikisha kwamba tunapata hii fursa ya kuweza kusonga mbele. Mwisho kwa kumalizia, utaratibu tuliokubaliana na viongozi wa UMATA na sisi kama YEMCO, kwenye kila madrasa, kwenye kila msikiti tunakwenda kuanzisha kikundi cha vikoba cha Kiislamu. Kazi yenu nyinyi maimamu, kazi ambayo mnatakiwa kuifanya kwenye madrasa yako, kwenye msikiti wako, niandalieni mikutano. Mikutano hiyo nikusanyie wakina mama wafanyabiashara na wakina baba wafanyabiashara. Wakifika 30 nipigie simu, mimi nakuja kufundisha pale kwenye hiyo madrasa yako na msikiti wako. Lakini good news ni kwamba pale kwenye madrasa yako, kwenye msikiti wako, tukatoa elimu, kikapatikana kikundi cha watu kuanzia 30, mimi kama Basanga nakupa wewe imamu vocha ya shilingi 100,000. Sitakusogeza. Sitakusogeza? Tanunua hata na kanzu mpya. Pale kwenye madrasa yako, kwenye msikiti wako, tukafanikiwa kupata kikundi cha watu 30. Umetuandalia darasa, tumefanya darasa, tukapata kikundi, mimi nakulipa wewe shilingi 100,000 vocha, wewe kama imamu au mwalimu wa madrasa ambaye umetusaidia kuweza kupata kikundi pale kwenye madrasa yako au msikiti wako. Utaratibu wa kuanzisha hivi vikundi, tunapoanzisha mahali popote, ili mtu awepo kwenye vikundi anatakiwa awe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, anatakiwa awe na registration fee au fedha ya kiingilio ya usajili shilingi 23,000. Anatakiwa awe na kitambulisho photocopy, anatakiwa awe na picha mbili za passport. Hivi ndio vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo kwenye mahali popote tunapokwenda kuanzisha hivi vikundi. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema, maimamu wa wilaya ya Temeke, mimi hapa branch yangu hii ya huku Temeke imeanza kufanya kazi, na mimi naomba kufanya kazi na nyinyi. Mko tayari? Mko tayari maimamu? Ndio. Wangapi mko tayari tufanye kazi?
Mwenyekiti anauliza kule Sheikh. Rudia tena Sheikh swali lako.
Mko tayari tufanye kazi wilaya Temeke? Ndio. Basi mimi naacha namba zangu za simu hapa. Mimi kuanzia leo mimi nimewachia kazi. Kwenye madrasa yako, kwenye msikiti wako, niandalie watu. Ukisha niandalia watu, nipigie simu, niambie Raisi, mimi kwenye madrasa yangu watu wako tayari wanasubiri kesho kutwa uje utoe darasa. Mimi au wasaidizi wangu watakuja kwenye hiyo madrasa, watakuja kwenye hiyo msikiti, watakuja kufanya mafunzo. Lakini la pili, hapo Kichemchem Mapozeo tuna kikundi tumekianzisha cha Waislamu. Ukipata Muislamu mmoja mmoja, au wewe imamu au mwalimu wa madrasa au mtu yoyote anayetaka kikundi cha hapo Mapozeo, kipo kikundi hapo Mapozeo cha Waislamu kinakutana kila siku ya Jumamosi saa 9 pale Mapozeo. Ukipita pale Mapozeo kuna branch yetu pale Jumamosi saa 9, kipo kikundi pale cha Waislamu, tunawakaribisha kuweza kuja kujiunga kwa wale ambao wanaotaka. Na mwisho, kazi hii ya kutoa elimu ya mfumo wa vikoba vya Kiislamu tumeitoa kama fursa kwa Waislamu ambao wana karama ya ufundishaji. Kuanzia mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 7 tutakuwa tuna darasa la wakufunzi wa mfumo wa vikoba vya Kiislamu. Wakufunzi wa mfumo wa vikoba vya Kiislamu. Hawa wakufunzi watakaohitimu ile kozi pale watafanya kazi na sisi Hemco Vikoba na watakuwa wanalipwa mishahara ya kufanya kazi na sisi kwenye mafunzo. Nitoe tangazo hapa kwa imamu, mwalimu wa madrasa au kule kwenye misikiti yenu kuna wakina mama ambao wana ile karama ya ufundishaji. Tumeanza kusajili Waislamu ambao wanataka kuwa sehemu ya wakufunzi wetu wa mfumo wa vikoba vya Kiislamu, kwa sababu branch yetu hii ya hapa inataka iende mpaka Mtwara. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko hapa na anatamani kuwa mwalimu wa vikoba vya Kiislamu, kuwa mwezeshaji wa vikoba vya Kiislamu, au kule mtaani mtanipelekea tangazo hili kwa wakina mama pia, kwa sababu tunataka pia wakina mama. Sheikh Maulidi, naomba unisaidie hii kazi. Sheikh Maulidi simama. Sheikh Maulidi yule pale, nenda kajiandikishe jina lako kama unataka kuwa mwalimu wa vikoba vya Kiislamu. Na kule ukienda mtaani katangazie kwenye madrasa za kina mama, kama kuna mwanamama ambaye anataka kuwa mwalimu wa vikoba vya Kiislamu, atakupa jina lake, utamtumia mwalimu Maulidi na yeye ataweza kuingiza kwenye hilo darasa ambalo litaanza, kozi hiyo itakuwa siku 7 na itaanza tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 7. Kozi yetu gharama yake huwa ni shilingi 300,000, lakini unasoma bure, hauchajiwi kitu chochote, ni bure kabisa. Baada ya kusema hayo, kama kuna muda wa maswali nikaribishe maswali mawili, na baada ya hapo nitoe nafasi ya namba zangu za simu, ili sasa naamini kuanzia kesho au kesho kutwa au wiki ijayo nitaanza kupokea simu za madrasa zenu na misikiti yenu kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo. Tunataka hii wilaya ya Temeke kila msikiti uwe na kikundi cha vikoba cha Kiislamu. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana, si ndio? Kila msikiti, kila madrasa, kila kata, kwa kata zote za wilaya ya Temeke tunataka kuwe na kikundi kimoja cha vikoba cha Kiislamu. Naomba nikaribishe maswali mawili, halafu niweze kutaja namba yangu ya simu na niweze kuondoka mahali hapo kama kuna maswali. Na kwa sababu hakuna maswali,
Toa namba yako simu.
na kwa sababu hamna maswali, naomba nitaje namba ya simu, lakini naomba nikumbushe, leo nimepewa muda mchache na nimeongea mambo machache. Tarehe 24 Mtambani nitakuwepo kule, najua watanipa muda mrefu, kwa hiyo nitaongea mambo marefu zaidi. Kwa hiyo darasa litaendelea pia Mtambani na nitafundisha kituo kwa kituo. Darasa langu hili huwa linachukua dakika 45. Sasa leo nimetumia dakika 15. Nimejaribu kusqueeze mambo ili at least muda wetu uweze kutosha.